Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika channel ya Wisdom and Service ili kuweza kushiriki ujumbe wa neno la Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu za kusema asante kutupa neema nyingine ya kuiona siku ya leo. Tunaomba Bwana utufungue akili yetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Na neno lako likafanyike uponyaji ndani ya mioyo yetu, maana utuma neno tupate kupona. Katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena kushiriki ujumbe wa neno la Mungu, na kichwa tutachosimamia kinatoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15. Ni andiko ambalo linafahamika, lakini leo ninakwenda kuliongelea kwa namna ambayo ninaamini itakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda kulifundisha kwa namna ambayo naamini itakubariki na kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nayo inasema mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, tunahimizwa juu ya kushukuru. Mambo ni mengi tunakutana nao katika maisha, lakini tunahimizwa juu ya kushukuru. Kuna watu wengine wanabagua mambo ya kushukuru, lakini tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Ina maana haijalishi hilo jambo ni zuri au baya. Tunaambiwa tushukuruni, ina maana kuna watu ambao hawana mioyo ya kushukuru. Na leo tunakumbushwa juu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tushukuru kwa kila jambo, haijalishi ni zuri au baya. Lakini kuna kipengele ambacho watumishi wengi wa kiongelei, na kipengele hicho kinasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Je, hilo jambo la ushukuru ni mapenzi ya Mungu? Inawezekana ni zuri, ni kweli tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo, lakini je, hilo jambo ni kweli ni mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo? Kuna watu wengine wanaenda kutoa shukrani, lakini ile shukrani sio mapenzi ya Mungu. Nikutolee mfano mdogo, yamkini ni mwanafunzi umefaulu, lakini kufaulu kwako umetumia njia ambazo sio nzuri. Yamkini umetembea na lecturer na kupitia matokeo yako kafaulu, alafu na kwenda mbele za Mungu kushukuru. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Yamkini una taasisi yako umeanzisha, lakini wale wafanyakazi mahali pale unawakandamiza, unawanyonya mpaka haoni la katika utendaji wa kazi kwenye taasisi yako, lakini unanufaika, alafu unakwenda mbele za Mungu unashukuru. Hiyo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoambiwa tushukuru kwa kila jambo, yanapaswa hayo mambo yawe katika mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na shukrani yoyote ambayo unaitoa ambayo sana mapenzi ya Mungu, ni lazima utapata feedback kutokana na hiyo shukrani. Lazima utapata mrejesho. Kuna watu wengine wanatoaga sadaka za shukrani, wanatoa sadaka za shukrani, lakini zile sadaka anazotoa haoni matokeo katika zile sadaka. Ni kwa sababu wanashukuru, lakini sio sana mapenzi ya Mungu katika kushukuru kwao juu ya mambo wanaopitia. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 47 mpaka 48, nao unasema, mstari wa 47 mpaka 48 nao unasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote alivyokubariki kuwa navyo. Kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Tunapoongelea vitu vyote ni vile vitu ambavyo Bwana amekubariki kuwa navyo. Haleluya. Kwa ajili ya wingi wa vile vitu vyote. Kwa hiyo atawatumikia. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo Utawatumikia adui, utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako. Kosa ni dogo, kwa sababu kumshukuru Mungu katika vile vitu alivyokubariki navyo. Sasa Mungu anakwambia utawatumikia adui ambao Mungu mwenyewe ndo anakuletea adui. Haleluya, haleluya. Anasema kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote ambavyo Mungu amekubariki kwa navyo. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakao kuletea Bwana juu yako. Haleluya. Atakao kuletea Bwana juu yako kwa njaa. Unashangaa na vitu vingi Mungu amekubariki kwa navyo. Nashangaa njaa tena inapozuka haieleweki. Unakuta una ghafla mali zote zimepukutika, mpaka kupata chakula kile ambacho kwa unapata kipindi na fedha inakuwa ni changamoto kwako. Kumbe kosa ni kwa sababu ukushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwa kiu unakosa hata kitu cha kunywa cha kuondoa ile kiu, unakosa. Hapa akiongelea njaa ni upande wa chakula, unakosa hata chakula, unakosa hata kitu cha kunywa, unakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea sema kwa uchi, inafikia kipindi hata mavazi ni changamoto. Haleluya. Na hayo ukiangalia ni mahitaji muhimu sana kwa mwanadamu. Anaendelea pia na kwa uhitaji, anasema na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika gongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Chanzo chote mpendwa ni kwa sababu hujashukuru. Kwa hiyo mpendwa unaosikiliza kipindi cha leo, kuwa na tabia ya kushukuru katika mambo yote, lakini yale ambayo ni sana mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Yona, ukisoma kitabu cha Yona utapata kunielewa zaidi hapa. Kitabu cha Yona ukisoma utanielewa zaidi juu ya swala la kushukuru. Yona 2 mstari wa 9 nao unasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya kushukuru. Kumbe kushukuru, ukitoa sadaka, unaposema asante kwa sauti yako ni sadaka. Anasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya kushukuru. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya kushukuru. Kumbe unaweza ukatoa ukasema neno asante kwa Mungu, ni sehemu ya sadaka kwako mbele za Bwana. Lakini kuna watu anaweza akasema ni kweli sina kitu cha kutoa, sina sadaka. Kwa hiyo kutokuwa na sadaka ya kutoa kusikuzuie kwenda mbele za Mungu kumwambia asante. Haleluya. Haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom. Alafu anaendelea anasema, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu utoka kwa Bwana. Mwingine anasema, Mungu ukiniwezesha katika swala hili nitakushukuru. Sasa inategemea situation unayopita. Lakini hata ukisema asante, hiyo ni sadaka mbele za Mungu. Lakini mtu anasema kitu kama hicho, lakini anashindwa kukitekeleza, inakuwa ni nadhiri. Unabidi uitoe hiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mungu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Unapomshukuru katika mapenzi yake huwa anafanya, lakini ukimshukuru nje ya mapenzi yake Utakuwa unatoa sadaka bure, huo ni matokeo. Haleluya, haleluya! Ndugu msikilizaji na mtazamaji, fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 20, 21. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21, 22. Nao nasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya! Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavizi yao juu ya Waamoni na Moabu na wa mlima Seiri, na wa mlima Seiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa njia waliotumia kushukuru, na kipindi hicho wamezungukwa na maadui wengi. Walishukuru kwa kuimba, hawakutanguliza jeshi mbele, walitanguliza waimbaji. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kushukuru katika hali hiyo, Mungu mara moja akanyanyua wavizi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda mwingine unaweza ukapitia situation ambayo ukaona Mungu ametenda kwa kiwango ambacho hukutegemea, mpaka unashindwa cha kufanya, lakini ndani ya moyo wako unashangaa, unashuhudiwa nyimbo ya kushukuru, nyimbo ya kushukuru. Kuna nyimbo moja ambao naipendaga sana, nasema sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Asante, asante, asante kwa fadhili zako. Sina cha kukurudishia. Huyu mtungazi wa nyimbo anasema hana cha kukurudishia maishani, kwa sababu mambo aliyofanya Mungu kwake ni makubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akaishia kusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akiangalia hata fedha kutoa haitoshi, akiangalia kutoa kitu fulani haitoshi, akaishia tu kusema, kuimba nyimbo na kusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaona hawa ambao walipokuwa wanazungukwa na maadui wakaimba nyimbo, Mungu akainua vizi yao. Ni mara ngapi mpendo unashukuru na uone matokeo katika kushukuru? Haleluya. Jioni ya leo ninakupa ufunuo upya ya kwamba ni kweli unapaswa kushukuru kwa kila jambo, lakini hayo mambo unapaswa kushukuru yakiwa ni sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ili uweze kuona matokeo katika kushukuru na uendelee kutoa shukrani kila itwayo leo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia tuangalie kitabu cha Yohana. Yohana 6 mstari wa 5, mstari wa 5 mpaka wa 11. Hizi ni habari za Yesu waliposhukuru pale kulipokuwa na uchache wa mikate na vipande vya samaki. Aliposhukuru Aliposhukuru ikafanyika ongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 5 mstari wa 5 anasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilonena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu, waketisheni watu. Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wa kike wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadi alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari tunaifahamu. Yesu alishukuru katika uchache ule ule, Yesu alishukuru. Tunajifunza nini hapa wapendwa? Ni kwamba usisubiri mpaka vitu viwe vingi, usisubiri mpaka vitu viwe vingi kwako. Katika uchache wa vitu hivyo hivyo ambavyo Mungu amekubariki kwa navyo, mshukuru Mungu. Katika uchache wa vitu vikupo navyo, mshukuru Mungu. Tena unamtolea Mungu sadaka. Tunaona hapa Yesu alifanya hivyo ili kuwasaidia wahitaji. Walikuwa wanahitaji chakula. Haleluya! Na hakuna sadaka nzuri Mungu anaipenda kama kwa kukumbuka hitaji. Alishukuru, alishukuru kwa uchache ule wa vitu, na Mungu akaona ile shukrani akafanya ongezeko. Haleluya! Ni mara ngapi unasubiri kushukuru mpaka uwe na mali mengi, uwe na pesa nyingi, Mungu akufanyie kwa viwango vingi? Kumbe unapaswa ushukuru hata katika hilo dogo Mungu alikutendea. Haleluya! Uchache wa vitu, shetani ni mwongo sana. Anakwambia hichi mbona kidogo, unashukuru kwa nini? Shetani ni mwongo sana. Shukuru hata katika hicho kidogo ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 wa 11 utasoma 11, 14, 15, 16, 19. Luka, hapa kuna habari ambayo ni nzuri sana, wale wenye ukoma 10 kenda. Haleluya, haleluya. 17 mstari wa 11 nao unasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Mstari wa 14, alipowaona aliwaambia, enendeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 13 asema hawa ni watu wenye ukoma. Alipofika hapo Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, mstari wa 12, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wakienda walitakasika. Kutakasika ni kuondoka kwa kitu ambacho hakistahili kuwepo. Kwa mfano, kipindi kile cha korona, unanawa ili kuondoa kama kuna vimelea unakiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuondoa kitu ambacho hakistahili kuwepo sehemu ambayo sio sahihi.
Kwa hiyo huu ukoma ilikuwa ni sehemu ya mwili wao, na Yesu alipoambia aende kujionyesha, kipindi wanapiga hatua, ile hali ikawa inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 anasema, na mmoja wapo alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Ni mara ngapi Mungu amekutendea umeshindwa kurudi kumshukuru? Hawa 10 walitendewa, lakini mmoja ndo alirudi kushukuru. Alimtukuza Mungu. Maandiko anasema akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake Yesu, akaanguka kifudifudi miguuni pake Yesu, akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wa wapi? Wale kenda wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Swali langu lipo hapo mpendwa. Huyu amerudi Msamaria na ametakasika. Baada ya kushukuru, Yesu anamwambia, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako, akaambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kushukuru, tunabidi tushukuru kwa imani. Haleluya, tushukuru kwa imani. Huyu alirudi alipokuwa ametakasika, lakini kitendo cha kushukuru Mungu, Bwana Yesu akafanya zaidi zaidi ya pale. Ina maana wale wengine uponyaji wao haukuwa umekamilika, lakini huyu Msamaria uponyaji wake ulikamilika. Na watu wengi sana wanapoombewa wanapata kuona mabadiliko, hawarudi kushukuru katika ile mabadiliko. Anashangaa tatizo lipo bado, haliishi, hali complete. Kumbe kwenye kushukuru inasaidia ile tatizo lako kuisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao una tatizo, ambao unaombewa linaona linatulia, inafanya kama kutulia, linashangaa linarudi tena, aliishi. Hebu kuanzia leo jenga tabia ya kumshukuru Mungu pale unapoombewa na kuona mabadiliko, haijalishi ni madogo au makubwa, mshukuru Mungu ili hilo tatizo liishe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, na umshukuru kwa imani. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Wisdom and Service, nichukue nafasi hii basi kukuombea mpendwa katika Bwana. Baba, katika jina la Yesu nina kila sababu za kusema asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hichi. Ninaomba Bwana ukampe neema juu ya utekelezaji wa neno hili katika maisha uliyombariki kwa nayo, ili akapate kuona matunda pale anaposhukuru, anapokuja mbele zako akileta sadaka kushukuru, akitamka neno kushukuru, akapate kuona matunda, ili akapate kuwa na mwendelezo wa kushukuru kile itoyo leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Mguse huyo ambaye ana shida ya ugonjwa katika mwili wake, mguse wanaotafuta ajira, mguse wanaohangaika juu ya uzao. Baba, ninashukuru hata kwa neema uliompa. Ninaomba Bwana kwa neema uliompa, ninasema asante. Ninaomba kwa mkono wako mapenzi yako akatimie kwake, akapate kupata majibu ambayo sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, amen. Nikutakie jioni njema. Na kipindi hiki ni shauku kuwa niwe nakiachilia kila wiki angalau mara moja, lakini kupendeza Mungu kikugusa juu ya huduma ambayo inaendelea Wisdom and Service, unaweza ukatoa sadaka yako na namba hapo chini itakuwepo ili kuweza kuendeleza hii huduma iweze kurushwa kile itwayo kila wiki, iweze kurushwa kila wiki at least mara moja, kila wiki at least mara moja.
Kila wiki at least mara moja, isikatike wiki bila kurushwa neno la Mungu. Na nashukuru pia kwa wao ambao subscribe, ambao wapo wame subscribe, lakini pia ambao huja subscribe, na naamini kwa njia moja au nyingine Mungu atakuvusha. Lakini pia nitaweka na namba pia hapo, kwa namba ambayo itatumika pia kama chombo cha sadaka, lakini hiyo namba pia itatumika kwa njia ya maombi. Nimeona Mungu akitenda, kuna watu tunaongea nao kwenye simu na Mungu anatenda, wengine wapo nje ya nchi, South Africa, mmoja hapo huyo yupo South Africa, wengine wanakuwa mbali hata mahali hapa nilipo, lakini Mungu anatenda na anafungua kwa viwango vya hali ya juu. Mungu akubariki sana, uwe na jioni njema, alamsiki.